Unamjua?
Dr. Bashiru.
Dr. Bashiru unamjua vizuri.
Yaani ukisema Bashiru tu utakuwa mtu anaweza akajiuliza Bashiru gani?
Sasa ndio Dr. Bashiru nani?
Dr. Bashiru.
Unaweza kama ukakuta Bashiru Mangi, sio Bashiru Mangi wako hapo dukani.
Bashiru wako wengi.
Dr. Bashiru amesema kwa mara ya kwanza amefunguka mazito, na katika gazeti la Nipashe wao wameandika Samia ni kiongozi jasiri na makini. Hiyo ni nukuu ya Dr. Bashiru wakati hizi kampeni zikiendelea. Wakati gazeti la Mwananchi pia wameandika Dr. Bashiru avunja ukimya kwa Samia. Si unaelewana?
Yes.
Gazeti la Habari Leo pia limeandika Samia ahidi uchumi imara Singida na miundombinu masoko kuimarishwa, akijivunia CCM kujali utu. Lakini pia Bashiru asema ni mgombea bora. Sumaye amekubali maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika gazeti la Uhuru inasema yajayo raha tupu, wakati ikiangazia pia kampeni za Mheshimiwa Rais na kampeni za mgombea urais kwa maana ya chama cha CCM. Na gazeti la Majira nasema Dr. Bashiru Samia kiongozi makini na jasiri. Lakini kubwa zaidi pia amefunguka mazito na kuibua mengine mengi, ikiwa ni pamoja na yale ambayo aliyapitia Dr. Samia Suluhu Hassan mgombea urais Chama cha Mapinduzi wakati JPM alifariki, wakati Mheshimiwa John Pombe Magufuli anafariki. Kuna mengi mazito ambayo Samia alipitia, lakini pia Dr. Bashiru ameweka bayana. Kwa hiyo akasema Watanzania tusichukulie poa tukaona kama kamtelezo tu. Unaelewa?
Yeah.
Sasa sijui unasemaje? Tumweke Dr. Bashiru kwanza au unataka utie maneno?
Ya, nafikiri tumalize alafu tukija kumsikiliza yeye na kuwa tumemaliza kabisa.
Sasa ngoja tumsikilize Dr. Bashiru hapa msikilizaji, akifunguka haya mazito, ikiwa ni pamoja na ile situation ambayo alipitia Mheshimiwa Rais na mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan baada ya kukutwa na msiba mzito wa aliyekuwa rais wa Tanzania, tunamzungumzia JPM John Pombe Magufuli.
Mama Samia Gunto. Hali ya kisiasa na kiuchumi ulioikuta wakati unapewa jukumu la kuongoza taifa letu. Watanzania ni mashahidi kwamba tulivuka kutoka katika ugonjwa mpya kabisa wa COVID bila kuathirika sana kiuchumi ukilinganisha na nchi nyingine. Msiwe na mashaka Watanzania wenzangu, huyu kiongozi wetu ana utulivu wa aina yake, ana ujasiri na umakini wa aina yake, kwa sababu hali hiyo ilihitaji utulivu, ilihitaji umakini, ilihitaji ujasiri. Na ninakubaliana na Kishoa, sifa hiyo pekee inatosha kumuongezea nafasi atuongoze. Lakini katika uongozi wako, na hapa nazungumza kitakwimu, yani hapa narudi darasani na acha siasa kando. Chukueni muda wa kutosha kuangalia kipindi alichoingia kama mkuu wa nchi na mwenyekiti wa chama. Kitakwimu, angalia maamuzi, sera, miradi na namna utekelezaji wake ulivyoinua hali za akina mama.
Kwa hiyo tulitoka kwenye majanga mengi ikiwa ni pamoja na COVID-19, lakini pia ndio wakati ambao Tanzania ilikuwa na pressure kubwa ya kisiasa na mambo kama hayo. Ndio, weka maneno mjomba.
Kimsingi wanaomfahamu Dr. Bashiru sio mtu wa kuongea sana. Kama kuna mtu anamfahamu vizuri na anamfuatilia Dr. Bashiru, sio mtu wa kuongea sana. Unapomuona Dr. Bashiru anazungumza, basi unatakiwa uwe makini sana na utulie kumsikiliza. Dr. Bashiru amemverify mama Dr. Samia Suluhu Hassan, na ni ukweli usiopingika kwamba kwa nyakati alizopitia mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni wakati mgumu sana, na ukizingatia yeye ni mama, inahitaji kuwa mvumilivu, busara na hekima kuweza kuliongoza taifa. Kwa hiyo ametuonesha ni namna gani ambavyo yeye ni mvumilivu, mwenye busara na jasiri pia. Mengi yamezungumzwa, mishare ilikuwa ni mingi sana, lakini ameweza kuwa mtulivu, Ametumia busara na hekima, na leo tunaliona taifa letu hapa lilipo. Tumepiga hatua sana katika miradi mbalimbali ya kimkakati, miradi ya kimaendeleo, lakini kama ingekuwa ni mtu ambaye sio mvumilivu, sio jasiri, inawezekana wangemtoa katika reli. Kwa hiyo Dr. Bashiru amemverify mama na amezungumza jambo la ukweli, na anapaswa kupongezwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametuonesha kwamba mwanamke anaweza kuwa kiongozi bora, tofauti na mitazamo ambayo baadhi ya watu wako nayo kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi bora na mwanamke hafai kuwa kiongozi.
Kwa hiyo nataka kusema baada ya lile ya kile kilichotokea kutokea, watu wangesema bwana huyu hawezi, namna gani?
Ingekuwa maneno mengi, sasa tunakwendaje, tunaongozwaje na mwanamke, itakuwaje? Mwanamke ataweza kutuongoza kwa, lakini alituonesha kwamba mwanamke anaweza kuwa kiongozi bora na sio bora kiongozi. Anapaswa kupongezwa, lakini pia Dr. Bashiru amezungumza kwa mara ya kwanza ukweli kutoka moyoni, na kama ambavyo nimekuambia sio mtu wa kuzungumza zungumza sana Dr. Bashiru.